Ni takribani siku 15 mpaka hivi sasa mara baada ya michango ya kununua gari jipya la Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ikiendelea kuchangishwa. Ilivyofika siku 10 walisema imetimia milioni 33 na kiasi fulani hivi ambacho Watanzania wanapaswa kuendelea kuchangia. Lakini Lissu akawa ametoa mchanganuo kuhusiana kwa siku wanachangia watu wangapi, lakini pia jumla ya michango hiyo ilikuwa imechangiwa na watu wangapi. Akaweka toto nzima ya watu ambao wamekuwa wakiendelea pia kuweza kuchangia. Walio wengi wakaendelea kuweza kuweka mkono wako ili kuweza kumruhusu Lissu aweze kununua gari nyingine mpya ambayo ile ya kwanza alikuwa ameweza kupigwa nayo risasi. Kwa hiyo sasa akasema hiyo gari inaweza kupelekwa pale makumbusho kwa ajili ya kujifunza watoto wetu ambao watakuwa wanapaswa kuweza kujifunza baadhi ya vitu kupitia kwa huyu shujaa ambaye alipigwa risasi na bado Mwenyezi Mungu amempatia pumzi ya kuendelea kuishi pia. Sasa hii imekuwa ni furaha njema kwa Godbless Lema mara baada ya kuweza kuona yeye pia naye anatia mkono wake kupitia huo mchango ambao ameweza kuhusika. Sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema yeye amesema hivi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, amesema mimi na familia yangu tunachangia milioni 5 bro kwa ajili ya ununuzi wa gari lako. Hayo ni maneno ya Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara baada ya michango hii kuendelea pia kuweza kuwekwa katika katika akaunti zake mbalimbali za Tundu Lissu. Sasa walimwengu pia wakawa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mwingine anasema mpaka leo kaka Lema ulikuwa hujachangia kabisa. Mwingine anasema ubarikiwe sana, tulipotoa utazidishiwa mara 10 pia. Mwingine anasema baada ya gari la mheshimiwa sasa tuanze kuchanga na za madarasa, madawati, serikali na watu wa watu ni sisi. Mwingine anasema mimi nimetumia shilingi 10,000 ila timu Lissu naonea huruma, mtafanya siasa kwa shida sana kwa sababu hilo gari mpaka likatimie itakuwa ni kasheshe kweli kweli. Mwingine anasema kila mwenye moyo wa kupinga madhila anapaswa kuwa sehemu ya kuonyesha pasipo hata kusema, ila moyo wake utapata thawabu, na hili kusudio la Mungu wetu mwaminifu. Waliotenda ubaya waliona miujiza ya Mungu wanaogusa sana, sisi tuachane nao, Mungu atawafundisha. Mwingine anasema ndo tuseme kweli, Chadema kama taasisi haina mfuko wa dharura kwenye vijimambo kama hivi vikasaidia kumnunulia Lissu gari, kwani lazima apate TX. CIST inatosha kwa ajili ya matembezi yake. Mtu mwingine anasema asante kaka Lema, ubarikiwe sana, Mungu akakuongezee pale ambapo utakuwa umepungukiwa. Mwingine anasema Mheshimiwa Lema nakusalimia, shida nini? Hujategemea wenyekiti kanda ya Nyasa, tatizo lipo kitu gani? Mwingine anasema tunajitahidi jamani, mtetezi wetu atembee naye kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anatupigania sana. Mwingine anasema Tundu Lissu ni mtu na nusu, hiyo ndio mwana mabadiliko wa kweli kabisa ambaye ameushinda umauti. Mwingine anasema Kaka Lema, Mungu akubariki sana, kuongezee mara 70 pia, kwa sababu umetoa kitu ambacho sisi tulikuwa tunatamani kuona michango kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wanazidi kuwajibika kwa ajili ya kuweza kutoa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Godbless Lema mara baada ya kuweza kuchangia kwa gari ya Lissu, ambapo michango mpaka hivi sasa hatujataarifiwa imefika kiasi gani, lakini bado watu wanaendelea kuchangia ili kuweza kumnunulia Tundu Lissu gari ya kuweza kufanyia kazi ama gari ya kuweza kujumuisha kwenye safari zake, hata pia kwenye kuweza kueneza mambo ya siasa kwa upande wa mikoa na hata majiji mbalimbali. Mimi naitwa Ezekia Mteto kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.